Simulizi za Ujenzi. Leo hii kwenye Simulizi za Ujenzi tunatoa stori fupi ya mwanadada Jeni Stefan Kawanga. 2022, siku ambayo alikaa na kufikiri na kufanya maamuzi ya kufanya kazi za kiume, na ndipo alifanya maamuzi ya kuchagua Kiboke Pavement Company. Leo hii anasimulia hadithi fupi ya maisha yake.
Kwa majina anaitwa Jeni Stefano Kaiwanga, ni fundi mkuu wa Kiboke Pavement Company. Nipo kwenye hizi kazi za ujenzi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, ndio maana nimeweza kuja kujifunza hii kazi na nafanya vizuri sana na naaminika na mafundi na bosi wangu.
Kuna nyakati ngumu kama ukikutana na changamoto, lakini hakuna jambo lenye faraja na lenye amani unapoamua kupambana nazo hizo changamoto na ukazishinda na ukafikia kilele cha mafanikio.
Ilikuwa ni changamoto kubwa sana kufanya kazi na watoto wa kiume kwa sababu mimi ni mtoto wa kike na wao ni watoto wa kiume, na siku zote wanapokaa wanaume kuna kuwaga na vishawishi vingi sana, ila mimi kama mwanamke nilijiamini, nikajua hii kazi naiweza, nitakimudu kila kitu kilichokuwepo mbele yangu. Japo vishawishi vinakuwepo, lakini unaangalia wewe mwenyewe umekuja kufanya nini na unatakiwa ufanye nini. Hicho tu ndichokuwa na kimudu katika maisha yangu mpaka sasa hivi. Naendelea na kazi yangu, naipenda na naipenda sana.
Kama mwanamke aliamua kufanya maamuzi ya kufanya kazi ngumu ili atengeneze maisha yake ya sasa na ya baadaye, na mpaka amefikia tamati akapata mafanikio makubwa kwenye maisha yake.
Kujivunia kuunga kwa Kiboke Pavement Company, najivunia vitu vingi sana kwa sababu nimeweza kupata maisha yangu, nimeweza kununua viwanja, nimeweza kujenga, nipo na familia yangu, wanakula, wanaenda shule, watoto wangu hawajawahi kukosa hela ya shule wala hawajawahi kukosa chakula. Kwa hiyo hivyo najivunia sana, nategemea kupata zaidi na zaidi ya hivyo nilivyovipata.
Hakuna jambo gumu kama kufanya maamuzi, lakini kuna vipo vya kujifunza kwa mwanadada huyu kwa ujasiri aliochukua kufanya kazi hizi za kiume na mpaka amefikia hatua ya kupata mafanikio.
Mimi kama kijana napenda kuwashauri sana wanawake wenzangu, tujitume, tuwe na moyo, tuwe na uvumilivu. Popote unapoenda kufanya kazi, inabidi kama mwanamke inabidi ujiamini sana, kwa sababu sisi wanawake tunapitia changamoto nyingi sana. Kuna watu wengine wanawake wenzetu kazi wanazozifanya, hata mimi mwenyewe ninavyoenda ninavyoziona roho inaniuma sana, lakini sina jinsi ya kufanya kama mwanamke. Ila nazidi kuwaombea wanawake wenzangu waweze kubadilika na mienendo waliokuwa nayo, watafute njia sahihi.
Kutoka msaidizi mpaka kuwa fundi mkuu ambaye anaongoza kazi mwanzo mpaka mwisho ni kazi ngumu, lakini yeye alipambana na akaweza.
Kama mimi mfanyakazi wa Kiboke Pavement Company, naishauri Kiboke kwamba iweze kuimarisha huduma zetu na kuziboresha zaidi na zaidi na hizi tunazozitoa, kwa sababu mabosi kila kukicha wanatamani wapate mbinu mpya na matirio mapya. Kwa hiyo kama mimi mfanyakazi napenda sana nivipate hivyo vitu na mimi pia niwe na idea na hivyo. Sisi kama wafanyakazi wa Kiboke Pavement Company tunawaletea vitu vizuri sana mabosi wetu. Kwa hiyo msichoke kutufuatilia, msichoke kutupa kazi zenu. Sisi ni vijana waaminifu, vijana wasikivu, vijana ambao tunajielewa. Kwa hiyo Naomba sana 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 mabosi wetu mtuamini, na tunawaletea vitu vizuri vizuri sana sana sana. Tunaomba mtuamini, asanteni sana. Siri ya mafanikio ni kujituma.
Natumaini umejifunza kitu ewe kijana wa kike. Tafakari, chukua hatua. Endelea kufuatilia simulizi za ujenzi kila ifikapo Ijumaa la wiki saa 3 asubuhi. Kiboke ni fahari ya nyumba yako. Karibu ujenge nasi.